Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na mpenzi wake. Moja ya posti ambayo ameposti Esma Platnumz, inavyoonekana Esma Platnumz amekufa ameoza kwa mpenzi wake huyu Makonde au Jembewani. Esma Platnumz ukiambiwa watu ambao wamekufa wameoza kwa wapenzi wao ni pamoja na Esma Platnumz. Na unavyoonekana Esma bana anampenda sana Makonde huyu, yani anampenda kinomanoma Makonde. Baada ya kuposti moja ya ujumbe huu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameposti picha safi kabisa ambayo ni picha ya mpenzi wake huyu ambao anamuita Makonde au Jembewani. Amekuja na kuposti picha hiyo na kuandika moja ya ujumbe ambao kwa kweli ni ujumbe mzuri sana. Amekuja akasema kwamba kama mapenzi ni ugonjwa, kama mapenzi ni ugonjwa wa macho, mi ndo kabisa kengeza, na sitaki nishauriwe na Makonde handsome mgumu. Akaweka emoji za makopakopa. Anavyomsikiliza kwa makini kaka meneja, ngoja ni wahi misa ya kwanza. Anavyomsikiliza kwa makini kaka meneja, akamalizia ngoja ni wahi misa ya kwanza. Anakuambia kwamba kama mapenzi ni ugonjwa wa macho, basi yeye ni kengeza na hataki ashauriwe kwa kitu chochote wala kwa lolote. Yeye anampenda tu Makonde wake. Ndio maana nimewambia kati ya watu ambao wamekufa wameoza ni pamoja na Esma Platnumz. Amekufa ameoza kwa Makonde wake huyu. Sasa baada ya kuposti picha hizo, maoni yamekuwa ni mengi sana. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao wakimzungumzia Esma Platnumz na mpenzi wake huyu ambaye ni Makonde. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Esma, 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 naogopa jamani mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnacharukaga alafu hamkawiaje kufuta picha, niko pale nimekaa. Lakini huyu hapa akasema kwamba vina muda basi, miezi 5 ni mingi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Esma yalivyomkuta sikuzani kama angeweza kuwa mshamba wa mapenzi tena namna hii. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mvuta sigara basi ni bangi, kama havuti sigara basi ni bangi au shisha. Lakini huyu akasema kwamba hilo ni jibu, pigia mstari kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu mbona ex wangu jamani, lakini my bubu. Lakini huyu hapa jembe wangu alikuja akasema my bubu, my bubu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya Makonde mwenzangu unapimwa, tuwakilishe vyema, tuwakilishe vyema, ni wewe tu uliyebakia na dada zetu huko, tuwakilishe vyema huko mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kashuruku mwaya kupata kimoja siku nzima adimu, ila nenda misa ya pili, waambie kwaya wote malaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa dada, lakini ungetafuta mme mwenye umri sawa na Mbowe angekuoa. Hayo mavijana wakipata majina tu wanatoka nduki wewe. Esma Platnumz akaja akasema kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 30 na mwanamke mwenye umri wa miaka 30 na kuendelea hahitaji mwanaume wa ngonjera, anahitaji mwanaume wa kazi kazi. I hope umenielewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba mdomo koma jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo jichubue jamani. Ndo ajichubue jamani, au ndo alivyo wanaume wa siku hizi ni kama Wakongo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Makonde pole mwaya, unatukumbuka unamkumbuka Baba Taraji alivyokuwa analibambia hilo zigo, lakini wapi, mwisho wa siku waliachana tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani umalaya na kubadili wanaume kila mara tofauti yake ni nini? Nimeuliza tu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba Esma Platnumz akamjibu akasema Tofauti yake ni uzinifu eti. Oho, kumbe. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora Esma, akaweka emoji za makopakopa. Kuna mwanamke wanajaza mwendokasi na hawajala wala nini, tunapenda tu wakijiegesha lo lo, akaweka emoji za kucheka. Wanawake ni jeshi kubwa jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba kila mtu aangalie moyo wake upo wapi na mapenzi yanahitaji ushauri. Lakini huyu hapa akasema kwamba sisi wifi zako tupo bize kuongezea limbwata ili uje umakondeni. Sisi wifi zako tupo bize kukuongezea limbwata ili uje umakondeni. Lakini huyu hapa akasema ha, Makonde wa mchongo na heleni zake kama wa kike. Lakini huyu akasema kwamba tena ukakae bichi la pembeni kabisa, tena ukakae bench la pembeni kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kazini huonekani wewe. Lakini huyu hapa akasema yuko busy na Makonde wake. Huyu hapa akaja akasema nyie mwaka huu ni wa Esma tutakoma jamani. Lakini huyu hapa akasema hadi sasa nimeamini huyu sio mpenzi wako, ni unampa jina zaidi tu mjini. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila hapo kwenye uhensam sio kweli. Ila hapo kwenye uhensam sio kweli. Lakini Esma Platnumz akaja akamtagi akasema kwamba Makonde tangu lini wakawa wazuri, huyu atawakilisha na warefu, huyu atawawakilisha na warefu. Maoni ni mengi sana, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.